Na mjiombee kama Wakenya so that whoever rises to the highest office in this land awe ni mtu ambaye hatakuwa na chuki na mtu yeyote, hatakuwa na kisasi na hasira na mtu yeyote. Atakuwa kiongozi atakayewapenda Wakenya wote na atawatumikia bila uoga, bila chuki au mapendeleo. Hayo ndio mambo yaliyo kwenye katiba. Ukiapa kuwa rais wa Kenya, usiwe na chuki, usiwe na mapendeleo ama uoga. Lakini leo twataka tuombee taifa letu, sababu yale madharau ambayo Mheshimiwa Rais ameonyeshwa na naibu yake, sidhani kuna taifa lolote wameona mambo kama haya. We are in a political terra incognita. We are in uncharted waters. We have never as a country realized this before. Lakini tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu atubariki, tuwe na uchaguzi wa amani, na rais ambaye atakayekuja asiwe rais atakayegawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, ama kwa misingi ya matajiri na maskini, walala hai na walala hoi, na kuleta vita dhidi ya hizi jamii. Ndio sababu siku ya leo niko hapa Tongaren na viongozi wenzangu hawa wako hapa, wana DAP, wana Azimio, kuwaomba kwa heshima ninyi viongozi wa Tongaren, kila mmoja wenu aliyo hapa tunakutambua wewe kuwa kiongozi. You are